Yo, what up my people? What up everybody? My name is Ricky Kisalala. Welcome again on your best number one YouTube channel ya Rick Media. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. And one of the trending stories right now inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz, kuna picha ambayo ina trendi sana kwenye social media. Picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana perform, akiwa siku hiyo amevaa kikuku, kitu ambacho si kawaida kumuona Diamond Platnumz amevaa au msanii kwa ujumla kutoka Afrika amekivaa. Tunaona juzi kati hapa Chris Brown aliweza kuvaa kikuku na kuweka post hiyo kupitia Instagram, kitu ambacho kilikuwa viral sana na watu waliweza kumdisi sana Chris Brown kwa sababu anasema kwamba kikuku huwa kinavaliwa na wanawake na wanawake wenyewe ni special group, yani wale watu ambao tunajua ma strippers manini ndio wanaovaa vikuku. Lakini sasa kwa Chris Brown kuweza kuvaa kile kikuku ikazua tafrani sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diamond Platnumz nahisi kama vile role model wake pia ni Chris Brown, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz pia ameweza kupiga picha akiwa na perform pia akiwa amevaa kikuku, kitu ambacho kimekuwa hakijawapendeza mashabiki wengi sana wa Diamond Platnumz, hata ambao sio mashabiki wa Diamond Platnumz, hata wale haters wamezidi kumchukia zaidi Diamond Platnumz. Diamond ameweza kuposti picha leo kupitia ukurasa wake wa Instagram leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2018 akiwa na perform nchini Marekani. Tunajua kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye tour nchini Marekani. So ameweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi sana wameweza kudisi picha hiyo, Diamond akiwa amevaa kikuku, akiwa anaimba lakini amevaa kikuku, kitu ambacho is not good actually. Tunasema kwamba sio utamaduni wetu sisi wa Afrika kuona msanii akiwa amevaa kikuku, hata kama ni kiki. Basi sio hivyo, unajua. Lakini inawezekana kwamba ikawa ni kiki. Tunajua Diamond mtu wa kutafuta tension kwenye jamii. So inawezekana kwamba yeye akawa amefanya tu hivyo ili mradi tu aweze kuzungumziwa kwenye jamii. Tunafahamu kwamba yeye mwenyewe anajitaja kwamba ni master wa kiki hapa Tanzania. So inawezekana kwamba Diamond Platnumz akawa tu amevaa kwa ajili ya kutafuta kumake ile tension kwenye jamii. Muziki una mambo mengi sana. Diamond Platnumz atakuwa amepita kule alipokuwa Chris Brown. Lakini pia hata kuna picha nyingine pia ambayo inamuonesha Diamond akiwa amevaa tena kikuku akiwa kwenye vazi lile lile. Inamaanisha kwamba hizi picha ni picha moja actually, siku hiyo kabla ya show akiwa na mrembo fulani hivi ambaye watu wanasema kwamba inawezekana kwamba akawa ni cha utamu wa Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond baada ya kuposti picha zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio imezua zaidi matatizo na kusema kwamba Diamond Platnumz, hey man, unaenda kuwa shoga kidesign hiyo. Mashabiki wengi wameweza kuongea mengi, mengine hawezi hata kuyasoma actually. Mimi unaona hapa ninavyo scroll, unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wameweza kumjia juu Diamond Platnumz baada ya kuvaa kikuku. Weka comment yako hapa chini. Unaona Diamond Platnumz kuvaa kikuku is good? Oh, jamaa amepuyanga kwenye hili. Tunafahamu kwamba kuna mengi ambayo msanii anaweza kayafanya kutafuta kiki, lakini it's not in this level, unajua. Sio kawaida sana kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya hivyo. Weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.